A'udhu billahi samil alimi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wapendwa watazamaji, ayatul hifdhi minash shayatin wal hasad wal ain was sahara wa ghairi dhalik. Ninakuleteni aya za kuhifadhiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na mashaitani waliolaaniwa, lakini pia kutokana na hasad, vijicho, lakini pia na wanga na wachawi biidhnillahi tabaraka wa taala. Aya hizi zina uwezo mkubwa, aya hizi zina nguvu ya ajabu kama utazitumia fi sabaha, inapofika asubuhi, wal masaa, na jioni, basi wallahi utabaki kuwa katika hifadhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hato kusogelea shaitani wala mwanga wala mtu mwenye hasadi na vijicho na kadhalika. Aya hizi ndugu yangu katika iman zitumie katika kuzisoma. Kila aya moja utaisoma mara tatu. Nitakwenda kuzitaja aya hizo biidhnillahi tabaraka wa taala, lakini kabla hujaanza kuzisoma aya hizi utasoma dua moja ambayo ameifundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam inayosema bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim. Inapofika asubuhi sema dua hii, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kusema dua hii inapofika asubuhi basi atahifadhiwa, hatoguswa na shari yoyote mpaka itakapofika jioni, na yule atakayesema inapofika jioni atabaki hali ya kuwa yuko katika hifadhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka itakapofika asubuhi tena. Hiyo dua utaisoma, lakini baada ya kuisoma hiyo dua biidhnillahi tabaraka wa taala utasoma maudhataini. Maudhataini bimaana qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Utazisoma pia kadhalika mara tatu tatu sura hizi mbili, na baada ya kusoma sura hizi mbili pia utasoma Ayatul Kursi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Utaisoma mara tatu Ayatul Kursi. Baada ya kumaliza kusoma Ayatul Kursi utasoma aya ifuatayo, ipo katika surati Yusuf aya nambari 64 inayosema fallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin. Fallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin. Utaisoma mara tatu aya hii, lakini pia baada ya kumaliza kuisoma aya hiyo utasoma aya ifuatayo, ipo katika suratul Ra'di aya nambari 11 surati Ra'di inayosema lahu muaqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amrillah. Utaisoma mara tatu, kisha utasoma aya ya 21 ipo katika suratu Sabai inayosema wa rabbuka ala kulli shay'in hafidh. Utaisoma mara tatu, lakini pia utasoma suratul Hijri aya nambari 9. Katika suratul Hijr aya nambari 9 utasoma inayosema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Utasoma mara tatu, kisha utasoma aya surati Tariq aya nambari 4 katika surati Tariq inayosema wahifidhan min in kullu nafsin lamma 'alayha hafidh. In kullu nafsin lamma 'alayha hafidh. Kisha utasoma aya ipo katika surati Safati aya nambari 7 surati Safati inayosema wahifidhan min kulli shaytanin marid. Aya hizi ndugu yangu katika imani, ukizisoma kila aya ukaisoma mara tatu kwa nia ya hifadhi, Allah kuhifadhi, basi wallahi hatokusogelea mchawi yoyote wala mwanga yoyote wala jini shaitani yoyote wala wale wenye hasadi na vijicho hawatakusogelea wala hautapata madhara.
Aya hizi zisome na dua ile ya mwanzo niliyofundisha, zisome kila inapofika asubuhi zisome, lakini pia inapofika jioni zisome. Wallahi utabaki hafidhan lillah, hafidhan min Allah, utabaki umehifadhika kutoka kwa Allah jalla jalalu, hato kudhuru mtu yoyote biidhnillahi tabaraka wa taala. Wallahu alam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.